Zingine mwanaume anataka kumuua, siku zingine ne pia kutokana na hasira sijui kupigana mpaka anataka kufanyaje, kujichoma kisu yeye mwenyewe.
Huyu dada
Nikamwambia kuna sasa kumwambia kuondoka sasa, anadai kwamba sijui mwanaume muda mwingine akimwomba msamaha anafanyaje?
anajirudi.
Anasamea, anasema kwamba labda yani ile kwamba ile atabadilika mume wake.
Kanitumia kitu, njoo muda huu, mama hapatikani. Sukuma mlango, peleka vitu nyumbani. Mtunze Hope, tumetangulia kwa Baba mbinguni, vunja mlango.
Uliwahi kupata malalamiko yoyote juu ya hawa?
Nishapata sio mara moja, hata kama mara tatu mara mbili hivi. Kuna siku alimpiga hapa, huyu mke wake alimpiga, tukamchukua huyu bwana tukampeleka polisi kituoni pale.
Ile tu sio wanawake tunakuwa tunang'ang'ania, lakini hiyo inakuwa sio nzuri, kwamba tu mwanaume akikwambia moja mbili tatu, ni afadhali uende hata kwenu utulie kwanza, uangalie hali kwanza. Lakini sasa hii kuja kukaa ndo matokeo kama haya.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni katika kitongoji cha Mringa, kata ya Lorien, ni wilaya ya Arumeru. Tumekuja kuripoti kuhusiana na kifo cha mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Martha Pius mwenye umri wa miaka 23. Amefariki dunia baada ya kuuawa na mume wake anayefahamika kwa jina la Taramaeli Emmanuel mwenye umri wa miaka 29. Kwa mujibu wa maelezo ya majirani, inaeleza kwamba baada ya mwanaume huyo kufanya mauaji hayo, alienda kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Ngaramtoni na kueleza kwamba amefanya mauaji ya mkewe. Baada ya hapo, polisi wakaja katika eneo hili na kufungua mlango, wakamkuta kweli mwanamke huyo Martha Pius amelala katika kitanda huku tayari ameshafariki dunia. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza na balozi wa eneo hili, ameeleza kwamba mwanaume huyo Bwana Taramaeli yeye ni dereva bodaboda katika maeneo ya Sakina kwa Idi, na inaelezwa kwamba mauaji hayo aliyafanya usiku wa kuamkia leo. Tumezungumza na rafiki yake marehemu Martha Pius na akatuelezea namna ambavyo walikuwa na mgogoro wa wivu wa kimapenzi kwa muda mrefu ambao ulianza siku ya Jumapili, licha ya kwamba mara kwa mara wamekuwa wakigombana kutokana na mwanaume huyo kumwonea wivu mkewe. Mtuhumiwa Bwana Taramaeli Emmanuel kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, lakini vile vile marehemu ameshaondolewa katika chumba hiki ambacho alikuwa anaishi yeye na mume wake huyo, na amekwenda kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya taratibu nyingine. Tumezungumza na mjomba, tumezungumza na ndugu wakilaani tukio hili la kinyama na kikatili lililofanyika na ndugu yao.
Pigwa mara tishio kuua, wewe fanya uondoke, ndivyo alikuwa anamwambia.
Kwa ajili ya usalama wako.
Nikamwambia nenda kwa sababu siku utafanyaje, utakumana unavyonisimulia sijui kuwasha gesi na kwenda kujilipua humo ndani. Na hata kabla mjamii hapa mmenisimulia huku mlikuwa mnaishi mnapitia changamoto. Nikamwambia ondoka, pengine kuja siku amekuja na akakuua kweli. Akanambia nitaondoka. Kaka Singa sema sawa.
Kwao ni wapi kwani huyo binti?
Binti ni magugu.
Sawa.
Akadai anaondoka. Sasa ndio jana ameamka hapa anasema ngoja nifue. Amefua tena, tumekaa hapa wote tunatania tunacheka vizuri. Usiku anaambia nachoma chapati, tunakula. Nikamwambia sawa, njoo nikufundishe, nimechoma chapati. Akataka tukachanga tunachoma chapati. Amekuja anakunywa chai ndani kwangu. Anakunywa chai, amemaliza kunywa chai, naambia mimi kichwa kinauma sijisikii vizuri, nataka nilale mapema. Akanambia sawa hivyo. Nikamwambia tukalale, nikamwambia mimi siendi, sije nasikia tu mwili kuumauma. Kwa nikalala saa 2. Nimeamka asubuhi, nikaja nikaota hapa jua. Maana nimezoea akijaga lazima nigongee. Nikajua labda atakuwa amelala na niona pikipiki hapa.
Na ilikuwa ni asubuhi ya saa ngapi?
Ilikuwa saa 2 saa 3 sijui na hiyo mida. Kwa hiyo nikaona pikipiki nikajua mume wake, maana mara nyingi mume wake akiwepo huwa hatoki.
Pikipiki na pikipiki inakuwa nje
Pikipiki inakuwa hapa hivi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta nini hatoki, mume wake anaonekana yaani kwamba ni mtu ambaye hataki mke wake aongee na nani?
na watu.
Na watu. Yaani kwamba sijui atashawishi, sijui anavyohisi hivyo yeye anavyodai. Hivyo sasa. Kwa hiyo nikaota hapa, kwa baadaye nikarudi ndani kulala. Nilivyolala kumbe sasa sikujua kinachoendelea, maana mpaka kimya kila mtu na mishe zake. Kumbe mama anadai kwamba sijui alikuwa ananiita, mimi sikujua nilikuwa nimelala. Baadaye nikaamka maana kusikia tu sasa watu wanaongea. Nikachungulia hapo. Sasa nikaona mapolisi, nikaona kama ule sijui ni ile ni inaitwaje?
Wameweka hapa kwa mtu kupita. Sasa wamefika hapo nilivyochunguza nikasema tayari labda atakuwa ameshakufa. Ndivyo nilivyohisi kutokana na matendo alikuwa anafanyaje? Anisimulia. Nikasema tayari labda atakuwa ameshakufa. Ndivyo nilivyosema. Kwa hiyo nikatoka nje na mawenge fulani hivi. Sasa naangalia mapolisi, naangalia na gari, nikajua tayari. Kwa hiyo nikatoka sogea mpaka huko ndo na kweli nikaambiwa fanya. Yaani nilijua kutokana na ambavyo alikuwa ananisimulia. Kwa hiyo siku zingine mwanaume anataka kumuua, siku zingine ne pia kutokana na hasira sijui kupigana mpaka anataka kufanyaje kujichoma kisu yeye mwenyewe.
Huyu dada
Nikamwambia kuna sasa ile kumwambia kuondoka sasa anadai kwamba sijui mwanaume muda mwingine akimwomba msamaha anafanyaje?
anajirudi.
Anasamea, anasema kwamba labda yani ile kwamba ile atabadilika mume wake. Bana anakuja na hapa anaomba msamaha. Sasa mwingine anasema mwingine nikiondoka namhofia mtoto wangu, hivyo alivyokuwa anasema. Nikamwambia mtoto yupo kwa bibi yake, kama mtu ameshakufanyia mambo kama haya. Kwa hiyo muda mwingine yani usalama kwa nini? Kwa maisha yako sasa ndio hivyo. Kwa hiyo ni kweli tukakuta
Na ugomvi wao mkubwa zaidi ulikuwa ni nini?
mimi naona ni wivu tu. Ni wivu, ni wivu, mwanaume ni wivu.
Wivu wa mapenzi.
Atoke simu ikipigwa mara ngapi hujapokelewa ni ugomvi. Simu ikipokelewa isipokelewa hata nakwambia kama ni masaa mangapi sijui kwa hata mara 20.
Kwa hiyo mwanamke anatakiwa akae hivi akiwa anaangalia simu yake.
Yaani niko naye muda wote ana simu. Akienda bafuni ana simu.
Ili mume akifanya
Nimekaa naye hapa kingia hata message muda huo ifanyeje? Yaani muda huo ijibiwe. Ndivyo sasa ni wivu ampe. Niko naye sokoni, tunaenda sokoni kuemea ana simu. Simu akisahau akirudi nakuta mshiko 20 hadi 30. Hata ula nini hapo atajitetea hapo mwingine mpaka alikuwa anaonyesha message anambia angalia. Anaambia nilikuwa sokoni, mwanaume anakuambia mke wangu mwaminifu juu ni nini, najua ni wivu.
Naitwa Omari Asumani, balozi wa mtaa wa Siaseje. Tukio limetokea nafikiri ni usiku kuamkia leo, lakini hakuwa na taarifa yoyote mpaka saa 7. Mimi nilikuwa niko pale barabarani pale, nikaona magari ya askari amekuja. Akasema leo kuna nini mtaani kwangu leo, maana sina amekuja jamaa kwa na shida. Nilikuwa simu ilikuwa imezima moto, nikaiwasha simu, muda simu nikapiga simu na maskari. Njoo nyumbani kuna tukio nyumbani hapa nyumbani kwako. Nilipokuja kweli, nikakuta maskari amezunguka nyumba. Kuja nikafungua mlango, kuta huyu jamaa dada amelala hapa, marehemu amelala. Basi askari akachukua majukumu ya kumpima pima pale, process zao. Wakamaliza process zao za askari, tukamchukua tukampeleka mochari.
Mwili mliukuta katika hali gani?
Mwili kutoka kuna amelala ila ana makovu usoni. Makovu kama mawili hivi usoni.
Alikuwa amefunikwa na nini?
Na mashuka mawili amemfunika na mashuka, akamwacha amelala kitandani pale.
Huyu ambaye sasa anatumiwa kwa mauaji ambaye ni mume wake, uliwahi kupata malalamiko yoyote juu ya hawa?
Nishapata sio mara moja, hata kama mara tatu mara mbili hivi. Kuna siku alimpiga hapa, huyu mke wake alimpiga, tukamchukua huyu bwana tukampeleka polisi kituoni pale. Mama akaja akamdhamini, wakaomba msamaha, maisha yakaendelea. Lakini ugomvi uka mara mara uishagi, na ugomvi wala ni wivu wa mapenzi.
Huyu mwanaume alikuwa analalamikia nini zaidi?
Sijajua yeye anachojua, lakini mara nyingi akija hapa uga ni mapenzi, anaona wivu wa mapenzi.
Pia ni mlevi ama nini?
Ni mlevi, anakunywa pombe. Mara nyingi akiwa amelewa ndo haya mambo anatoa ugomvi ugomvi, lakini ni mlevi.
Anafanya kazi wapi huyu mwanaume?
Ni dereva toyo, mwanamke au mwanaume? Ni dereva toyo. Kwa mwanamke mama nyumbani tu hana shida.
Mwanamke?
Mwili tumekuta kweli tumbo ilikuwa imevimba na uso na makovu kovu.
Na ni leo leo tukiwa wamemuua ama alimuua akamwacha?
Alimuua akamwacha nafikiri usiku. Ukamkia leo. Alimuua usiku inavyoelekea.
Sasa wamegunduaje kama kuna mwili wa mtu ndani?
Yeye mwenyewe alienda polisi. Huyu mtuhumiwa alienda yeye mwenyewe alienda polisi kutoa taarifa kwa nimefanya jambo, nimeua. Basi wakampiga pingu askari, wakaja mpaka nyumbani hapa. Walikuwa mimi niko pale, mimi nikaona gari imeingia hivi la askari. Bali zile wakapitiliza mpaka kule chini. Mimi simu yangu ilikuwa mizima, mama jamaa kuna kitu anatafuta. Kwa hiyo nikachukua simu nikawasha simu yangu kidogo, akanipigia. Uko wapi? Mimi niko barabarani hapa, ambaye njoo nyumbani kuna tukio. Nilipokuja kule tunakuta umezungusha uzio pale hivi. Tukaja tukafungua mlango. Kwa dada marehemu amelala, amefunika na mashuka. Mashuka yenyewe la pinki na shuka la Masai moja hivi lekundu lekundu.
Tukio la kwanza kujitokeza kwenye mtaa wako tangu kiongozi.
Haya matukio sio la kwanza hili, kuna kama matatu hivi. Kuna mmoja alijinyonga pale mtoto, kuna mwingine alikufa getini. Ili kama la tatu sasa hivi mtaani kwangu hapa.
Huyu dada ni mkazi wa wapi na mwanaume ni mtu wa wapi?
Huyu dada ni mwenyeji wa, aliambia ni mtu wa Kondoa, Msandawi. Na yeye mume ni Meru. Mkazi wa hapa Meru, mume wake. Mtoto mmoja Anadai ni mke wake, lakini sema anaondoa, sidhani kama anaondoa. Maana jana binti alikuwa yuko hai, anaongea na wenzake hapa, alikuwepo hapa, tulikuwa tumemwona mida hii, nashangaa baadaye tunaambiwa kuna hiki mtokeo. Kwa hiyo kweli imeleta taharuki kubwa sana kwa wananchi.
Naitwa Meshack Ndomfondosi. Nimepigiwa simu na mjomba wangu. Kaniambia bwana kaka amenitumia message ambayo sielewelewi hapa. Nikamwambia message ya namna gani? Akaniambia sielewi, alafu nasikia kuna tukio amefanya huko, kuna tukio anasema amefanya, hasa kuniambia ni tukio la namna gani. Basi nikamwambia ngoja nije hapo tuje tuende. Mimi nilikuwa kazini. Kacha kazi nikampitia Sombetini, ndo tumefika muda huu hapa sasa, ndo tunasikilizia mazingira kwamba nini kimetokea au nini kimeendelea.
Yaani yule muuaji ndio ndugu yako?
Nani muuaji ni mjomba wangu. Mjomba wangu ndio.
Alimtumia message nani sasa?
Alimtumia message mdogo wake.
Akamwambiaje?
Kuna message alimtumia hapa na anayo kwenye simu hapa sasa hivi hapa, sijaisoma message kwa sababu ile taharuki. Kwa sababu kitendo kilichotokea sio kitendo cha kibinadamu. Kitendo kibaya kwa kweli.
Ulikuwa na mgogoro kabla ya hapo?
Ndio, nimuuliza mdogo wake anasema mara kwa mara huwa wanakuwa na mgogoro wa kugombana mara kwa mara.
Majina naitwa Danieli Emanuel. Ndio, mimi ni mdogo wa mtuhumiwa. Nimepata tu taarifa hiyo jana usiku, kanitumia message muda wa saa 10 hivi dakika 8. Lakini yani huwa mara nyingi anatuma tu message za kufanyaje kama vitisho hivyo, ila mimi nikaona tu ni kawaida kama kawaida yake. Kanitumia kitu, njoo muda huu mama hapatikani, sukuma mlango, peleka vitu nyumbani, mtunze Hope, tumetangulia kwa baba mbinguni, vunja mlango.
Kaka yako amekutumia.
Ndio huyo sasa kanitumia. Lakini sasa mimi nikapuuzia, si nikaona basi unajua sometime mambo ya nini vilevi.
Huyu kakako anaitwa nani na anafanya kazi gani?
Anaitwa Taramaeli Emmanuel.
Kueleza kwamba shida yao kubwa ilikuwa ni nini?
Hapana, ila mimi naona tu ni kutokuelewana na mke wake mara nyingi.
Na ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni nini?
Kuhusu ugomvi sasa siwezi jua, maana sasa usiishi nao, wao ndo wanajua ugomvi wao, ila ni ile tu kutokuelewana labda na mashindano hivyo yani.
Na hiyo message alikuwa anamaanisha kwamba utoke Sombetini uje huku
Sombetini. Alafu saa 10 dakika 8 usiku.
usiku.
Usiku. Ndio.
Yaani utoke kule ulete mzigo gani huku?
Yeye kaniambia uje uchukue mizigo, labda mizigo ni vitu vilivyopo ndani hapo.
Wewe hukuzingatia ile message kabisa.
Sikuzingatia kwa sababu mara nyingi huwa ananitumia message kama vile za matisho. So mwanzo yani. Sasa nikajua labda ndio vitu kama hivyo, nikapuuzia.
Za matisho sasa kuhusu huyu mke wake.
Huwa ananiambia mimi nitajiua bana. Si unajua zile. Mara lakini sasa mimi naona tu ni ile labda kama kawaida utani au nani, yani ni sio utani, na kama ndio yanavyoongeaga yani. Ndio. Mimi ni kama mara ya 4 au ya 5 akisema hivyo. Hapo ananiambiaga mimi, lakini sasa huwa nampuuzia. Si unajua vitu ambavyo huoni vikitokea. Ila namwambia acha bana hizo story, acha hizo mambo. Mimi mara nyingi huwa ni zile tu kutokuelewana na mke wake. Ila kuna kipindi hata ilifika nikamwambia bana mke, kama mnasumbuana hivyo bora tu mtenge, kwani wa nini maana alikuwa analalamikaga kweli. Si umeona? Analalamikaga anasema bana mke simuelewi. Yaani mambo mengi tu ameshafanyaga, lakini sasa ya matukio kama yani ile matukio fulani sasa siwezi kuelezea, si unajua.
Wameoana ama ni ile sogea tuishi?
Hao wanaishi pamoja. Wanaishi pamoja. Tuseme kama wameoana mbona? Kwa sababu nyumbani anajulikana ameenda, au sasa hapo sijui tutahitaji.
Kuna muda gani tangu waoane?
Wana muda mrefu.
Na wana watoto wangapi sasa?
Mmoja.
Sasa hapa walikuwa wanaishi wao wawili.
Wawili, mtoto yupo kwa bibi ambaye ndo mama yangu. Wanasoma kule.
Yaani anaishi sasa kule kwa bibi.
Anaishi kwa bibi. Ilifika kipindi sasa ndo mama, yani hiyo mapurukushani yale mapurukushani, mama akasema maana nyinyi si waelewa, unajua ule ugomvi, mama akaona mlete mjukuu wangu wapi huku nyumbani niishi naye. Tendo ambacho yani imenigusa sana bro. Serikali tu ichukue hatua yake, maana hapo hata nikiongea kivyovyote hamna maamuzi hapo, ni serikali ichukue hatua yake. Na yeye pia kafanya vizuri kujipeleka huko. Alivyoua, mambo yalivyotokea hivyo, alienda mwenyewe huko kituoni.
Jina mimi naitwa Elizabeth. Kweli inasikitisha kwa kweli. Yaani huyu ni mtoto wa dadangu. Ni kwamba tu yani kama vitu kama hivi ukiona, yani kwamba tu ni ile tu sisi wanawake tunakuwa tunang'ang'ania, lakini hiyo inakuwa sio nzuri. Kwamba tu mwanaume akikwambia moja mbili tatu, ni afadhali uende hata kwenu Utulie kwanza, uangalie hali kwanza. Lakini sasa hii kuja kukaa ndo matokeo kama haya. Na ndoa nyingi zina siri kubwa sana ndani ya nyumba. Yaani kweli ndoa ina siri kubwa sana. Yaani ndoa ya watu wawili ina siri kubwa. Shuka moja, wanalala kitanda kimoja. Halafu sasa unakuta hamna anayejua mwenzake anawaza nini. Unaona? Yaani kila mmoja anakuwa na wazo lake. Unajua hiyo ni ngumu sana. Ambayo jambo kama hili ni Mungu peke yake ndo anajua wazo la mtu anawaza nini, ambao mnajifunika shuka hili moja. Kwa sababu ukiona dalili fulani fulani, ni heri uepushe, uende nyumbani ukae, kama ni kwenu ukae, utulie kwanza, uangalie mwenzako, je, kuna shida gani? Unaona? Yaani bila hivyo ndo matokeo kama haya sasa.
Hawa walikuwa na shida gani kubwa ambayo imepelekea huenda huyu mwanaume akachukua maamuzi haya? Aliwahi kukushirikisha kama ndugu yako?
Kila hajawahi kunishirikisha. Ni ule ugomvi tu wa pale na hapa. Lakini sikujua kama anaweza akawa makubwa kiasi hicho. Kwanza tumepigiwa simu tukiwa imetokea simu Moshi, ndio tukampigia mama yake mzazi ambaye ndo dadangu. Ndio tukaongea naye, tukasema ngoja sasa tufike kwenye tukio. Ndio hivyo tumekutana tu na majirani, maana amesema ni tukio la toka usiku. Sasa hatuwezi kujua. Ni kwamba ingetakiwa aondoke. Sio angeng'ang'ania kukaa.